There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Habari ya asubuhi, mmeshindaje? My people, for sure, ukiangalia vizuri, Senior Dave amepitia mambo mengi sana sana, mpaka najaribu kutulia hivi nasema, hey, Senior Dave, I'm sorry. Sorry. By the way, unaweza ukapitia majaribu, unaweza ukapitia ups and down, mpaka ukawa unakaa mahali hivi unajiuliza sasa, what is this? Was this problem meant to me only? Hizi shida kwani nilikuwa nimetengenezewa peke yangu ama kunaendaje? But Senior Dave, mimi I always encourage Senior Dave asife moyo. Despite the ups and down, despite haya mambo mingi mingi ambayo yanafanyika, one day Senior Dave will be somewhere smiling. Hizi matatizo zitafika mwisho. Those goons watakuwa wameisha. I know that. Manake the truth will remain to be the truth. There is no day ambao uongo utatawala ukweli. Hakuna siku. Hakuna siku utaniambia mtu ambaye ni mrongo, mtu ambaye anasumbua kiasi kama hiyo yenye huyu jamaa anasumbua OCS wakiwa na Kibet. There is no day atakuwa yeye ameshinda na hawa amemfinyanga Senior Dave. Na Senior Dave ni mtu mwenye anafanya tu haki, ni mtu mwenye anafanya mambo yake tu vizuri, ni mtu mwenye hana shida na mtu. Lakini sasa nikimuona amefungwa pingu hivi, for sure inanikumbusha mambo mingi sana ambayo Senior Dave ameyapitia. Mara ni kupigwa, kupelekwa kwa msitu, kupewa sumu, kufanywa nini. But they have tried to finish the Senior Dave. Lakini ukiona bado Senior Dave yuko uhai, bado Senior Dave anaendelea kupumua, bado Senior Dave yuko okay, ina maana there is something ambayo Mungu ameinvest ndani ya Senior Dave. Na kuna kitu ambacho Mungu anataka Senior Dave akimalizia kukifanya. That is why atarau Senior Dave amalizwe na maadui zake. Na kwa sababu ya hiyo, kwa sababu ya ile kusaidia ambayo ninaona akisaidia, sidhani kama Mungu mwenyewe atakubali hawa maadui wakamremea Senior Dave. Challenges are there. Challenges are part of life. Mimi sometimes wakati ninaona mambo kama haya, I don't cry. I don't regret it why it is. Because I know these are the challenges of life. These are the challenges of life. But at the end, the beginning of something is very hard. And to sustain that thing is also another problem. But at the end is very sweet. Ni kwa mfano ukienda shambani, uanze kulima, kutoa ile nyasi ngumu ngumu, kufanya nini, ufyeke ndio ulime, ni kazi. Uanze sasa kulima, uweke, upande, uanze kupalilia. That is the process. Na pia ni ngumu. Lakini at the end wakati unaenda kuharvest, utafanya kazi ngumu ya kuharvest, lakini una harvest ukiwa na furaha. Kwa sababu you know there is something you are going to sit somewhere, relax and enjoy. So saa hii Senior Dave yuko shambani, anaendelea kulima. That is why the challenges are many. Na by the way, ukiangalia hawa maadui ambao wanamkimbiza Senior Dave each and every time, ni kwa sababu wako na mambo ambayo wanataka kuyaendeleza, mambo mapotofu hawataki yajulikane. Sasa.
Watajaribu sana kumu bring Senior Dave down ili wao waendelee kusucceed, but they will not. God is good to Senior Dave all the time. But my people, there is something ambayo Senior Dave ameweka hapo, nikaona kama it is disturbing my mind. For sure, people huwa wanaangalia what Senior Dave anaweka hapo, lakini kila mtu anakuanga na mtazamo wake tofauti tofauti wa kile ambacho kinafanyika. Ama unaweza ukapata tayari some fans hawaangalii the story vile imeenda. Kwanza kuna hiyo message ameweka hapo, nikasikia imenigusa sana. Imagine is a fan wa Senior Dave, ni shabiki wa Senior Dave mwenye anamwangalia. Sasa mimi ninashangaa huyu, hata I don't think whether ni shabiki wa kweli wa Senior Dave. Manake yule rafiki wa kweli wa Senior Dave mwenye ako karibu ni hawe anamwangalia, anajua update ni nini kimeendelea, nini kimefanyika. That is why we are also here to update each and every person chenye kinaendelea. Hata kama kilikupita kwa Senior Dave, unaweza ukakipata hapa kwa Amanya. For sure, I have sympathized with the one who wrote that message. Na anamwambia Senior Dave eti, "Hey Senior, I am your audience, but you are acting as a goon. Why do you take law in your hand by killing more than 6 people at Malindi together with the DCI Fred, who is supposed to take care of civilians, but instead killing them? Are you above the law? Not enough looking at touching OCS at your studio. Why are you deleting the clip of massacre you did at Malindi? Why did you kill a guy at Mombasa again? Are you not a criminal hiding in YouTube content? Why are you holding?" Yani mambo mingi mpaka sometimes una feel like Unaweza ukapata ndio imetoka, ni kama unaona kama ni shabiki amekutumia na venye anasema hii, "I am your audience, but you are acting like a goon." Huyu ni jambazi, huyu ni goon ambaye anaandika such like a message. Manake mashabiki wa Senior Dave wote wanajua Mombasa ndio we thought some eti watu wameuliwa, Mfalme was killed, but Mfalme is just here. Kama uliona zile video zenye Mfalme ametuma mpaka wameenda huyu Diaga, wamempata Mfalme mwenyewe is alive. How can you again start writing such messages that you killed the people at Malindi, you did this, what? You know, my people, hata hapa mahali tuko in this platform, huwa goons wanatufuatilia na wanaangalia vizuri sana kile ambacho tunafanya. So you may find in one way or the other umeandikiwa such a message. We ukiangalia unaanza kuogopa, hui, what is not happening? Kwani hawa mafans mbona wananiona hivi vibaya? Mbona wananionea? Sometimes they are not fans, Senior Dave. Mtu kama huyu mimi siwezi nikasema eti huyu ni fani wako. Maana kama ni fani kweli, aliona Mfalme. Mfalme is still alive. So who was killed in Malindi? Who? Ni mtu akuja atuambie there is somebody here and here who was killed at Malindi. Na huyu mtu alikufa kwa sababu alipigwa risasi na mwenye alimpiga ni Senior Dave na DJ Fred. Come with evidence. Not just talking that, oh, you killed the people, oh, you killed many people, oh, you deleted the message of massacre at Malindi. Nani alikuambia kuna clip imedeletiwa kwa Senior Dave? Ile video yenye ilikuwa Malindi, I'm going to check and I know that video is there. Haijakuwa deleted. These are goons ambao wanaandika. So my people, ukiwa hapa pia kwa mtandao lazima uangalie vizuri, where are you getting the information from? Manake sasa imepita, magoons wameona huko nje wameshindwa, kumekuwa kubaya, wameanza kufuata mpaka kwa mtandao.
Goons wameanza kuingia mpaka hapa sasa kwa online. Hey, my people, that is why I'm telling you, we need prayers. We need prayers and to stay close to each other. Unapoona mtu amekosea na unamjua huyu mtu ni rafiki wa ndani, kwa mfano ni mimi Amanya, unanijua nimekosea, ni uniambie tu kwa upole hapa, mbona hakujaenda vizuri, tunarekebisha kila mtu, tunasonga mbele. Lakini ukipata mtu mwenye anaanza kurusha mambo kama haya, mimi Bosua I can tell you, na Senior Dave ameiweka hapo sasa, yeye mahali yuko anahuzunika, oi, so huyu fani ameniona aje mpaka anamwambia Senior Dave wewe ni goon. Na hiyo ndio mambo yenye OCS, huyu ni mtu mwenye ako na agenda ya OCS. That is why OCS anaendelea kuita Senior Dave ni gaidi. Sasa huyu OCS na huyu mwenye ameandika huyu, kwani ina tofauti gani? It has no difference. Ni watu ambao wako kimoja. Sasa wamejaribu kuchochea hata kwa mtandao ili wakienda kusema eti hata angalia, maybe wakipeleka court, I'm trying to think. Waseme angalia hata vile mafans walikuwa wanamwambia yeye ni goon, ameua watu. But it's just nonsense. Ni hawa hawa OCS ndio wameandika mambo kama hayo. So when you are going through the comments, when you are getting information in YouTube, make sure you get the information from the right source. Usije ukapata kutoka kwa watu ambao wanapotosha. Hata Senior Dave one time said magoons pia wameingia kwa YouTube na wanatafuta sana kumwangamiza Senior Dave. They have tried it. They are on doing it. But I know as long as Senior Dave yuko hai, as long as tuko hai sisi sote, those true friends of Senior Dave, wale mashabiki ambao ni wamesimama imara, these ones hawawezi manage. They cannot manage anything. By the way, Senior Dave, Mungu amlinde. I know kuingia eti anaingia jail, he will not rot there. He will come out of that jail na atakuwa huru na atakuwa safi. My people, Mungu awabariki. Mimi ninawapenda because you also love me. Weka like hapa na tuendelee kumwombea Senior Dave na hawa maadui ambao wamekuja mpaka kucomment vibaya vibaya mambo kama haya yenye hawana evidence, tutawafikia tu one by one, they will be finished. My people, muwe na wakati mwema, tukutane on the next video because Amanya Media, I'm here because of you to make sure that you are updated with everything that is going on. My people, mbarikiwe, tukutane on the next video. Let me relax kidogo.